Nini inaendelea huko ndani?
Lakini community hawataki.
Guys, wanasema there's a reason for everything to happen, yani kuna kila sababu ya jambo kufanyika in a way that hakuna watu ambao hawataki maendeleo. There's no one that anakubali kukatazwa maendeleo ya ile mahali ambao wametoka. Na hivyo basi serikali wako na jukumu la kufanya maendeleo kila nchi, lakini sasa itakuwaje ukiona ya kwamba wananchi ama kijiji fulani kinakataa maendeleo yale ambayo serikali yanataka kuimplement ili waweze kufaidika? Lazima kutakuwa kuna sababu, na hizi sababu basi wale wananchi wa kile kijiji wanafaa waelezewe ni kwa nini tunataka kufanya maendeleo kadha wa kadha na kadha, na haya maendeleo ambayo tunataka kuyafanya, je, yatawafaidisha vipi na yatawasaidia vipi nyinyi wakazi wa kijiji fulani fulani fulani? Je, hii kitu itawaathiri vipi nyinyi watu ambao mnaishi maskani fulani na fulani na fulani? So there's this thing called NUPEA ambayo kwa in full tunaita Nuclear Power and Energy Agencies, ambao ni shirika fulani hivi ambalo liko Kenya, linataka kutengeneza kitu tunaita nuclear plant ndani mjini fulani ambayo iko Kilifi County, Matsangoni village, place fulani inaitwa Uyombo. That is, wengi wenu labda mshaisikia hiyo story, na kitu ambacho kiko ama kitu ambacho mfahamu ni kwamba it's the first plant ndani ya Kenya ambayo wanataka kuitengeneza, kwa sababu wamesema lazima itengenezwe kwenye coast region, mahali ambao kuna ufuo wa bahari, ili zile waste product ziweze kufanywa nini, kurushwa ama ziweze kupitia ufuo ama kupitia maji ya bahari. Sasa lazima kuna kitu ambacho kimefanya mpaka wananchi wa Matsangoni wakawa wanakataa huu mswada ama wakawa wanakataa hichi kitendo cha serikali kutengeneza ile plant kwenye mtaa wao. Kama tunavyojua, watu wengi sana huwa wanasherehekea wakiona serikali wanafanya kitu fulani kwao. Yaani kijiji chenu mkiona kwamba serikali inataka kuweka mswada fulani ama inataka kuweka project fulani, huwa basi kuna raha fulani pale, kuna mashamsham fulani, kwa sababu mwajuazi kabisa watoto wetu watapata kazi pale maskani, unajuazi kabisa njia zitafunguka, yani njia barabara zitatengenezwa, na njia biashara zitaenea, population ya watu itazidi kuwa nyingi, unajua vile, yani education itaimarishwa, mambo na hospitali, mambo na health wise itaimarishwa. Lakini sasa ukiona wananchi wanakataa ule mswada ambao nataka kuweka, lazima kuna sababu, na hizi sababu basi zinafaa zifuatiliwe, zijulikane ni sababu gani, ili wananchi wa ile place waweze kuelezewa, waambiwe e bana, ni hivi na hivi na hivi, na ubaya wa hii kitu ni hii na hii, na uzuri wa hii kitu ni hii na hii. Sasa kwa ujumla ama kwa haraka haraka, watu wameanza kutafakari na kuingia kwenye Google na kutaka kujua ubaya wa nuclear ama ubaya wa ile plant ambayo inataka kutengenezwa kwenye kijiji chao, na ubaya wake mmojawapo ni kwamba bana, hii kitu inasababisha kansa kwa wanavijiji, that is first. Na secondly, kabla hatujaenda kwenye kansa, tuanze kuangalia ile environment ambayo itakuwa affected around there, ni kwamba ina pollute air. Yani once ikishaanza kufanya kazi hii plant ambayo nataka kuiweka, once ikishaanza kufanya kazi, ile air pollution ambayo itakuwa kwenye kile kijiji itafanya wanakijiji waweze kuathirika kwa maradhi ambayo watakaa miaka na miaka kutafuta suluhisho ya kutibu, lakini hawataweza. Mojawapo ambayo inaathirika ama ambayo inaogofika sana ama inaogopewa sana ni nini? Ni ugonjwa wa kansa. So unaanza kujiuliza mpaka wananchi wenyewe wafanye utafiti wajue ya kwamba hii kitu ni mbaya. There's this thing called nuclear pia ilikuwa ina happen, inatengenezwa whatever we call USA. Na hivyo basi watu wa pale maskani ama watu wa pale karibu na kile plant ambayo ilikuwa inatengenezwa waliweza kufurushwa ama waliweza kutolewa na wakapelekwa place nyingine tofauti, yani mbali na pale mahali. Kwa sababu gani? Wale watu ambao wako pale karibu na ile plant ambayo ilifaa itengenezwe walikuwa wako mahali ambapo ni sensitive in a way that in case of eruption kwa ile plant ambayo wanataka kuiweka, basi wale wanavijiji ama wale watu ambao wanaishi karibu na pale wangekuwa affected ama wangeweza kuwa affected. So serikali ya Amerika kitu ambacho walichukua, waliweza kuwatengenezea place ingine tofauti na kuwabomolea zile nyumba zao pale na kuwalipa pesa.
Pesa zao kulingana na ile nyumba ambao uko na kulingana pale mahali ambapo unaishi, na ukaenda kwa mahali ambapo wewe mwenyewe unaweza ukasaidika. So kwa uharaka haraka tunaweza tukaomba, ama kwa uharaka haraka tukiongelelea kuhusu hichi kijiji, tutaweza kuwaomba kama serikali ya Kenya muweze kuangalia wale watu wa ile kijiji, kwa sababu this is order from above. Order from above. Hata wanakijiji wakianza vipi ama wakifanya vipi, twajua wazi ya kwamba serikali ina mkono mrefu na serikali ina nguvu in a way that hata zile kelele za wanavijiji zinavyoendelea kufanyika hakuna venye wanaweza kusimamisha, isipokuwa nyinyi kama serikali mkisikia kilio chao, endeni mashinani msikie kilio chao na muweze kuwasikiza kitu gani wanasema, muone jinsi gani mtaweza kutatua huo mzozo. Na nyinyi basi, hivyo basi tutaendelea pia kusema ama kulaumu serikali ya mtaa ama serikali ya kaunti. Jana tuliona pale kwamba watu wanalalamika, watu wanalia fyetusho za baruti na kufyetuliwa kwa sina. Ukiangalia haraka haraka unaweza ukadhani umefika place ambayo ni ya vita, na ukiangalia haraka haraka utasikia mlio sana mkubwa, sauti wa. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.
Hiyo ndio hali halisi katika kitongoji cha Uyombo saa hii. Wanakijiji wametokezea kwa wingi na wanapinga kabisa wote, wakisema kwamba nuclear haifai. Na katika wale wenye nimejaribu kuhojiana nao wanasema hakuja kuwa na ile hamasa ya kutosha kiasi ya kwamba wawe watajua hii nuclear haswa Uyombo itakuwa imeleta nini, itakuwa ina madhara gani na itakuwa ina faida gani. So hata kama pengine watatoa ile ari yao ama maoni yao ama uamuzi wao kwa ule ufahamu wenye watakuwa nao, ndio iwe itabainika kwamba je, itakuwa ni faida kwao ama ina hasara kwao. Sasa hivi purukushani yenye unaiona mbele yangu pale ni wanakijiji wakifukuzana na polisi. Nafahamishwa kwamba kuna wawili wenye wameshikwa na askari na wakapelekwa ndani pale, alafu kuna wawili wenye wameumia sana. Wacha tuone, acha ning'ang'ane nione kama nitajaribu kufikia wenye wameumia.
Vutana no.
Lakini community hawataki.
Hawataki.
Hatutaki bro. Hatutaki. Hatutaki tu. Hatutaki. Tena utaichukua hapa nipeleke Chumani huko ama Chakama huko.
Mwingine aongee, tunataka
Hebu.